Nisiposema hili nitakuwa sijawatendea haki watu wa Bugwego na wananchi wote kwa jumla. Niwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mlifanya tarehe 27 kwenye kura za maoni. Mwenyezi Mungu awabariki sana, mlifanya kazi nzuri. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 na baadaye tukaingia kwenye mfumo sasa vyama vyote vimeruhusiwa kuingia kwenye uchaguzi mwaka 1995. Naomba ninukulu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema, ninyi wajumbe nendeni mkachague kiongozi ambaye ukiulizwa umemchagua kutoka kwenye moyo wako, lakini pia nendeni mkachague kiongozi anayetokana na wananchi. Watu wa Bugwego tarehe 27 mulisikiliza maoni ya watu, wananchi wanasema nini nje, ndio maana mkamchagua Donald. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nilikuja hapa nikawa nazunguka zunguka, mkanipa kakibali kaliko nipa heshima kweli, na kakipande ka zahanati kanishinde. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa sasa na mimi ni Donald ambaye sijielewi sasa. Kama watu wanaweza kakupa sehemu ya kaubabu kao kakawa kako, ushinde kukamilisha kazahanati ambako nataka sasa vijana wengine wazaliwe na vijana wenzangu wa Bwongera waje wachukue, mimi namalizia. Kwa hiyo watu wa Bugwego tumeshamalizana. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumzia habari ya maji, ziwa liko hapa. Kwa taarifa sahihi kwamba tayari maji yalishafika Bugwego. Changamoto iko tu ni kuongeza DP kwa maana ya vituo vya kupata maji vya jumla. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuje tukae, tushauriane, tuone namna ya kuongeza DP kwenye maeneo yenye population ya watu wengi ili kusudi mahitaji ya jumla watu wayapate, si ndio? Haya ni mambo ya msingi sana na ya muhimu. Na kwa bahati nzuri ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza huduma za maji, habari ya zahanati, habari ya umeme. Hayo ni mahitaji ya muhimu ambayo kila binadamu anastahili kupata, hata kama sio Donald, ubinadamu pia unaweza ukafanya kazi. Kwa hiyo watu wa Bugwego niwahakikishie mambo yenu ambayo yamezungumzwa na mwenyekiti, kwa bahati nzuri ameyataja, yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa kuna madiwani wenzangu ambao tutakwenda kukaa kwenye baraza la madiwani, wameshasikia changamoto za Bugwego. Kwa hiyo ni rahisi tu kusema huyu kijana kule watu wanamkubali, watu wanamkubali, CCM wanaikubali. Kwa hiyo tusipomuunga mikono tu miradi ambayo ametuomba kule, CCM itatugeuka na wao wamekuja kuomba kula. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana, tukifika kule msinitelekeze. Na mimi naomba nigongelee msumari hapo hapo, kwa sababu kaomba kula nyingi sana za ndio Bugwego na amenipa zigo la barabara, na mimi nimpe kazi moja kwamba ashawishi watu wa Bugwego kula zijae. Mimi tarehe 1 mwezi wa 6, saa 1 kamili niko hapa niangalie kwenye vituo vyetu vinne. Je, watu wamejitokeza? Kama wamejitokeza, ombi lake tayari tumeshaweka vema. Na kwa bahati nzuri sana mwaka jana wakati tuna mheshimiwa mbunge pale zahanati, hii barabara alizungumzia na iko kwenye mpango na ni sehemu ya ahadi ya mheshimiwa mbunge Mwalimu Lucas Koloneli Magembe. Kwa hiyo basi tarehe 1 mwezi wa 6, baada ya kula kutosha zikawa nyingi, kama ambavyo akina mama wamekuja hapa na ndoo wanasema kula zitamwagikia, mimi pia mguu kwa mguu. Kwa bahati nzuri sana mheshimiwa mbunge nyumbani Rutunguru pale, na nilisema tulivyokuwa Katete, mguu kwake tarehe 2 hadi atoke, na nitamwambia watu wa Bugwego wamesema ile barabara hawataki kusubiri, na mimi ndo zigo langu la kwanza ambalo wamenipa. Kwa hiyo tumemalizana watu wa Bugwego, si ndio? CCM oye! Lakini mheshimiwa mwenyekiti, wakati mimi naingia hapa nilikuwa nyuma yako pale nakuja ili nikuwahi kufika, nikakutana jumuiya ya vijana wakanipeleka chemba. Mimi nawaza wananipeleka wapi, wakati nishaona bendera ziko pale, huku ndio kuna mkutano, wanasema twende huku wapi, twende huku wapi? Kumbe wanaenda kunionyesha kale kakipande ka zahanati kaliko baki. Hao vijana wametuchanganya, wanafika wanasema Nasema CCM ilishafanya mambo mengi, tumejitolea, tumejenga msingi, tumejenga boma, na Chama cha Mapinduzi kimeleta fedha, kimepaua na sasa kimeshakamilisha upande mmoja, bado upande wa huku. Sasa kweli
Kumpa nguvu ya uongozi kijana wao Dona. Wazee, karibuni sana kwa tukio hilo.
Kwa sababu ya muda, naomba nitumie nafasi hii kuomba kura kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima kubwa, watu wema wa Bugwego, najiweka mbele yenu, naombeni kura zenu nyingi sana za ndio tarehe 1 mwezi wa 6.
Karibuni.